You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord.
Ujumbe ambao nimeupa kichwa cha somo maneno hekimika. Mwambie jirani yako hekimika, kama kuwa na hekima. Kwa hiyo hekimika, unajua maana ya hekima ni kutendea kazi maarifa ya neno la Mungu ulionayo. Kwa mtu ambaye anatia katika matendo yale maarifa ambayo anayapata neno la Mungu, unasema huyu ana hekima. Kwa hiyo tunasema hekimika, hekimika. Na nataka tufahamu kitu kimoja kwamba we as God's children, we are smarter than the devil. Sisi tuko smart kuliko shetani. Tuko smart kuliko shetani. We are wiser than the devil. Sisi tuna hekima kuliko shetani. We are knowledgeable than Satan. Sisi tuna maarifa kuliko shetani. Danieli 1:15, Biblia inasema, Danieli 1:15, nyakati zile za mfalme Nebukadreza alipokuja Yuda akaipiga, akawachukua, akawapeleka uhamishoni Wayahudi waliokuwa Yuda, akawapeleka Babeli. Kwa kulikuwa na vijana wa Kiebrania, ile mwanzo wa kuwahamisha, maanake uhamisho au kufanyika mara moja, ulifanyika kama mara tatu hivi. Kwa kuna ile alipokuja mara ya kwanza alichukua kundi fulani la watu, na wale waliokuwa wanawachukua walikuwa ni wale cream, wale ambao ni smart, vijana ambao walikuwa na akili sana, intelligent young people, vijana wale wadogo ambao wanaweza wakafanya kazi fulani fulani za akili kwenye serikali yake. Kwa alimchukua Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, mnakumbuka, akawapeleka kule Babeli. Kwa Danieli 1:15 ni story, mwendelezo wa story na namna ambavyo wale vijana wa Kiebrania walikataa kujichafua kwa mambo ya nyumba ya mfalme. Kwa ile Danieli 1:15 anasema hata mwisho wa siku zile 10 nyuso zao hao vijana zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Miili ya vijana ilikuwa ni mizuri. Tunatarajia unapokaa katika uwepo wa Mungu uwe mzuri. Mwambie jirani yako unatarajiwa kuwa mzuri. Unapokaa katika uwepo wa Mungu lazima uwe mzuri. Kuwa mzuri ni lazima. Wewe ukija mahali hapa, mfano kama ni kaka, mkaka na mademu amekuwa akikukataa, ukifika mahali hapa baada ya muda lazima mademu atakukubali, kwa sababu utang'aa tu, utakuwa mzuri. Haleluya, haleluya. Sasa unakataa ukweli. Kama ni binti ulikuwa unaonekana kama kinyago, hapa utapendeka tu. Umeelewa? Unapokaa katika uwepo wa Mungu unapendeka. Ulikuwa huwezi kuajirika, ukifika hapa utaajiriwa tu. Amen. Kwa hiyo walionekana ni wazuri zaidi kuliko wale wenzao. They were better than their contemporaries. Kwani sisi hapa Christ Freedom si wazuri? Sisi ni wazuri kuliko wale wanaomuinamia shetani. Kwa ndo maana hutakiwi kabisa kuyaendea hayo mambo ya hayo ya kale hayo. Paulo anawaandikia Wagalatia, anawaambia Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Mmeanza rohoni, sasa mbona mnamalizia mwilini? Kwa unapomwona mtu anaenenda kiganga kiganga, kichawi kichawi, ina maana anamalizia wapi? Mwilini. Wakati alianzia wapi? Rohoni. Okay? Kwa hiyo uliyeko mahali hapo unatarajiwa kuwa mzuri zaidi, mrembo zaidi kuliko au wengine. Kwa hiyo hata mwisho wa siku zile 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi. Nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa vizuri zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme, waliojilisha vile vyakula vingine ambavyo sio vya mfalme wa wafalme, bali vya Dunia. Tuko pamoja. Mstari wa 17, basi kwa habari za hao vijana wanne, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Mungu aliwapa maarifa na ujuzi. Afa akamsingle out Danieli, akampa uwezo wa kutafsiri ndoto na maono. Mstari wa 19, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Hawa Anania, Mishaeli na Azaria ndo Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa sababu haya majina ya Shadrach, Meshach na Abednego walipewa wakiwa Babeli. Halo? Ila haya ndo majina yao ya asili. Kwa mfalme akuona miongoni mwao wote waliokuwa kama hawa vijana. Uwezo ukakaa hapa afu ukawa kazini, kazini wasikuone wewe uko smart. Haiwezekani. Nakwambia haiwezekani. Ninawakilisha mbingu na mwakilisha aliyeziumba mbingu na nchi. Uwezo ukakaa hapa katika uwepo wa Mungu ukaenda kazini ukaonekana wa kawaida, haiwezekani. Tatizo ni kwamba watu wanapokuwa smart by God kwa sababu ya Mungu wanajisahau baadaye. Unaona eh? Anakwenda kazini labda anapata promotion, anaongezewa mshahara, alafu anasahau alikotoka. Hiyo ndio inakuwa shida. Uwezo ukakaa hapa usitoboe katika biashara. Amen. Kwa hapa kwa miongoni mwao wa kuonekana kama Shadrach, Meshach na Abednego, na hawa vijana wanne wakawekwa kusimama mbele ya mfalme. Mstari wa 20, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Yaani aliwaona wako mara 10. Sijui kama unielewa hiki kitu. Aliwaona hao vijana, mfalme anawaona vijana wako mara 10 ya waganga. Mimi nashangaa mtu yuko mahali hapa, baada ya kuja kwenye madhabahu anaenda kwa mganga. Hey! Yaani huyu Mungu wetu angalau ni mara 10. Yaani mganga kama ana uwezo wa kukuponya moja, Mungu ana uwezo wa kukuponya 10. Sasa kwa nini uende kwa mganga? Ukitoka hapa leo ukaenda kwa mganga, we ni mpumbavu. We ni fara. Wewe ni rofa. We ni lijinga. We ni lipuzi. Anasema walionekana mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Bado wanaenda kwa mganga. Hey! Yaani meza ya Bwana, damu ya Yesu imeshindwa. Nilishawahi kumwambia mke wangu, nilishasema hapa na leo nasema hapa, mimi ni mtu wa mbinguni, wala siwezi kuogopa kitu. Nilishamwambia mke wangu, narudia tena nasema hapa, nimwambia mke wangu, siku ukiona nimeanguka afu kashindwa kuniombea niamke, ukinipeleka hospitali umelaaniwa na maneno hayafutiki. Kwa haruhusiwi kunibeba, kwa sababu kama Yesu ninayemtumikia hapa hawezi kuniinua, hawezi kuniponya, hakuna ngurukenge inaweza ikaniinua wala kuniponya. Haleluya. Anasema walionekana ni mara 10. Siwezi, Mungu ndo mponyaji, anabeba uponyaji. Ninamtumikia hapa sasa leo asubuhi ningekuwa nimelazwa hospitali na angehubiri hapa. Kama Mungu ana akili namna hiyo, basi basi basi. Sina faida. Yaani niondoke duniani nipotee. Kwani wangapi wamepotea? Nishaamua kumwamini 10,000%. Naenda mbele kwa mbele, I don't care. Walionekana mara 10 zaidi ya mganga. Bado unajichukua unaenda kwa mganga. Walionekana mara 10 zaidi ya mganga.
Kwenda kwa mganga kupigwa chale, kwenda kunyoshwa vitu vilivyokorogwa korogwa na ambavyo hata hujui vimechanganywa wapi. Ni heri unapoenda kukorogewa Panadol, unajua imechanganywaje. Tuko mara 10 zaidi ya waganga. Hayupo mganga akiona jina lako analiweza, hayupo. Hayupo mchawi akiangalia jina lako anakuweza, hayupo. Labda kama Mungu amekufa, kama Mungu amekufa. Hayupo mganga wa kuona jina langu atatetemeka. Chungu kitapasuka, karai litamrukia, maji yatabebwa namna hii, na nguvu ambayo adui atamwagikia. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu namtumikia, kamganga mburukenge kamekaa hapo kaweze jina langu. Achilia mbali jina la Yesu, la kwangu tu, jina langu peke yake linatosha. Miaka mingi imepita, wakati nimetoa kitabu cha kwanza kinaitwa Unaweza Kufanikiwa mwaka 2008. Kinaitwa Unaweza Kufanikiwa, ambao ni toleo la kwanza la njia ya mafanikio. Kile kitabu kilikwenda kikafika mpaka Sirari. Dada mmoja alikuwa amepagawa na mapepo, alipewa kile kitabu akafunguliwa, lakini mapepo yalikuwa bado yanamfuata. Akakifanya kuwa ilizi, akawa anakichukua kule nyuma kuna picha yangu, akiliona jini namna hii anaonyesha picha yangu, linakimbia linapiga kelele, wala halionyeshi jina la Yesu, anaonyesha kitabu tu hivi, picha ile wakiona tu wanakimbia. Jesus is too much. Yesu is too much. Tumepewa nguvu na mamlaka, tunamwakilisha yeye. Tuko duniani kwa ajili yake, kuhakikisha dunia inatambua kwamba yeye ndiye mganga, mchawi. Baada ya ibada hii unatakiwa kwenda yani kuenjoy maisha yako. Kama ulikuwa unaogopa, acha kuogopa milele, kwa sababu hayupo mchawi ambaye anakuweza, hayupo. Waite Sumbawanga, Kigoma, si ndio mikoa ambayo inaaminika sasa, wachawi wote pale. Nilimtandikaga mmoja viboko, alikuwa anatoka Sumbawanga, chapa viboko, picha ninazo pale Bugando. Tuko mara 10 zaidi yao. Sasa iko namna hii, wakati waganga, wachawi au maadui zako ambao wanakuwa ni maadui wa Mungu, sawa? Au maadui wakati wanawaza tu kwenye fahamu zao kukuhusu wewe, wewe tayari unajua wanachowaza. Mungu anakusaidia, unajua. Na njia mojawapo unaweza ukajua ni kupitia maono na ndoto. Njia mojawapo Mungu anaitumia kukufanya ujue ni ndoto na maono. Mungu anaweza akakuchukua namna hii akakupeleka kwenye kilinge chao, unawaangalia wanavyofanya. Hawakuoni, wewe unaona. Mtu kwenye mawazo yake anaweza kuwa anafikiria kitu fulani, unamwangalia Mungu anakupa kila kitu, kila kitu. Alafu wewe upeleki vita mwilini, tayari umeshajua, alafu unajua namna ya kumfyatua. Hata kama kakaa hapa karibu yako, unajua wewe ni mara 10 zaidi yake. Kama wewe ni mara 10 zaidi yake, maanake anapowaza namna hiyo unajua anachowaza. Ujijui. Ayubu 5:12. Unapokuwa unatembea na Mungu unakuwa mara 10 zaidi ya wasiotembea na Mungu. Unapokuwa unatembea na Mungu unakuwa angalau mara 10 zaidi ya wanao ambao hawatembei naye. Unapokuwa uko na Mungu, nisikilize vizuri, unapokuwa uko na Mungu unakuwa angalau mara 10 zaidi ya wale ambao hawatembei naye. Unakuwa na ufahamu mara 10 yao, unakuwa na hekima mara 10 yao, mjanja mara 10 yao, unaona mara 10 yao. Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:9, wewe ni mtenda kazi pamoja na Mungu. Yaani Mungu anachotenda na wewe unatenda. Anasema katika Ayubu 5:12, anasema yeye Mungu huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao, na wewe unafanya. Yaani unapokuwa unawaza wewe umeshajua. Ndio maana mahali hapa uwaga wakipanga, unaona tunakuja na Na wa ufunuo. Tukipiga ufunuo hapa vitu vinatokea. Watu wanakutafuta wanafyatuka huko juu kwa juu. Kwa sababu tuna uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho zaidi yao. Tuna uwezo wa kuona kwa jicho la kiroho zaidi yao. Ndio maana Petro wakati Anania na Safira wanakuja namna hii, Petro akaweza kuona ambacho wengine walikuwa waoni. Petro akaona ndani yao, akaanza kusema kilicho ndani yao, kwa sababu ana uwezo mara 10. Yeye anatembea kiungu, ana uwezo mara 10 yao wao ambao wanatembea kikora. Kama uko hapa unatembea kikora, ninakuona na uwezi kufanya lolote hapa. Sasa kujaga mchawi hapa akakaa pale katikati, matako yakang'ang'ania kwenye kiti. Pale katikati ya kanisa pale. Mwanamke mchawi akakaa pale katikati. Ibada ikaendelea mpaka ikaisha, makalio yakang'ang'ania kwenye kiti. Hamna mtu aliyepiga kelele katika jina la Yesu. No. Maadamu jina la Mungu liko hapa, aliziona, aliipandika. Alijua kwamba hapa kuna jina la Kristo hapa. Tuko fulu masinondo, tuko fiti kuliko maelezo. Tuliaga tulikotoka. Tuna ilizi inaitwa Yesu inapumua masaa 24 ambayo imeshindikana dunia nzima. Baba yao shetani mwenyewe akiniona anajikojolea, sembuse mchawi ama mganga. Shetani mwenyewe akakaa hapo. Roho ya Mungu akaniambia hapa ni yeye anajaribu kulipua, nikasema damu ya Yesu Kristo, kila kitu kikawa sha. Roho wa Mungu akaniambia muite baada ya ibada umkange. Baada ya ibada sikukwambia umlete. Alikuja, alifanya nini? Kisigino hapa. Alipotea baada ya ibada. Never to come back again. Kwa sababu hawezi akaangalia mboni za macho yangu. Ningemuua siku hiyo. Haleluya. Ujijue ni mtu wa namna gani. Unamwakilisha aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye anaitwa El Shaddai, Yehova Shammah. Mwambie jirani yako hekimika. Tuna uwezo mkubwa zaidi yao. Anasema yeye huwanasa wenye hekima katika ila ya hila yao. Hila yao. Na mashauri ya washupavu yanaharibika kwa haraka. Kwa haraka. Yeyote anayekuwazia mabaya, nakwambia wewe lala usingizi wako. Lala, wacha kumwazia, hana lolote. Usikae unasumbua akili yako, nani yuko wapi? No, Bwana atakuwa anakuletea tu. Wewe unasimama tu huku unakunywa chai, unasema yeyote ananiwazia mabaya, magonjwa yote yaliyokusudiwa kwa ajili yangu, unaenda, wala uhitaji kumtaja jina, yanaenda tu. Utaona anapanga kila siku anaumwa. Hello? Asema wao upatwa na giza wakati wa mchana, upapasa mchana vile vile kama usiku, hata kuona. Hata kuona. Yaelewe haya na uyaishi sasa. Hekimika. Isaya 44:25. Nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Wakorinto wa kwanza 3:9 tumeshaisema. Mara ngapi shetani na mawakala wake, watendakazi wake walijipanga, wakapanga walioyapanga dhidi yetu, lakini hayakutimia. Mara ngapi hayakutimia? Na hapa mna ushahidi kabisa, mna ushahidi. Mna ushahidi kabisa. Mara ngapi shetani na mawakala zake hapa wamejitahidi kutusambaratisha, wamefeli. Watasubiri sana. Nasema watasubiri sana. Watangoja sana. Ni sawasawa na simba inayosubiri chini nyani ili ile kwenye msitu wenye miti mirefu. Yaani simba inasubiri chini nyani ashuke ili amle. Aise, watasubiri sana. Nasema watasubiri sana. Yaani unajua kuna heshima, yani mpaka nafikia mahali naogopa. Kuna heshima miaka michache ijayo mtaipata hapa, watu wataniona wivu sana.
Kwa sababu najua nitakuwa na vijana wengi mabilionea ambao watakuwa wanalazimisha kila mtu kuleta hama, mwingine analeta kuhama, sio kuhama. Nimesema hama, sio kuhama. Nimesema hama. Sijasema uhame kanisa. Wengine wanasema hama, wanafikiri nimwambie ahame hapa. Sijasema hata uhame kiti. Huyu anang'ania kuleta hama, huyu anang'ania kuleta. Kwa hiyo kuna heshima ambazo utajitahidi kuzikataa, zitafanya nini? Zitashindikana. Zitashindikana.